Mambo vipi? Sad news ya leo ama habari mbaya ya leo imekuwa rasmi kabisa. Manchester United kupitia kwa meneja wake Erik Ten Hag ameconfirm kwamba hakuna usajili wa mshambuliaji yote atakayesajiliwa katika dirisha hili la Januari, na zikiwa zimesalia siku 6 peke yake kabla dirisha hili kufungwa. Na katika maelezo ya Erik Ten Hag wakati anazungumza na waandishi wa habari, ameeleza ni swala la FFP, Financial Fair Play, lakini kikubwa ambacho kinafahamika ukiachana Financial Fair Play ambayo inawabana vilabu, unatakiwa uuze ndipo ununue, tumia kadri ya pesa unavyopata. Manchester haiko hivyo, hakuna wachezaji ambao wameuzwa, kwa hiyo fedha hakuna, lakini pia klabu haina fedha ya kuweza kusajili wachezaji. Manchester ni broke, hawana hela hiyo, kwa hiyo hawana uwezo wa kwenda kusajili mchezaji yoyote. Kwa maelezo ya Erik Ten Hag kwamba hakuna mshambuliaji atakayesajiliwa, tafsiri yake ni kwamba hakuna mchezaji mwingine wote anaweza akasajiliwa kwenye dirisha hili, si eneo la ulinzi wala si eneo la kiungo anaweza kusajiliwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo Manchester dirisha hili, kwa kauli ya Erik Ten Hag ni rasmi kabisa, tunaweza kusema Manchester dirisha hili hawatofanya usajili wowote na watakuwa wakisubiri dirisha kubwa la mwezi wa saba ambalo litakuwa linaanza rasmi mwezi wa sita baada ya ligi kumalizika. Na kwa maelezo ya Erik Ten Hag anasema mshambuliaji Marcus Rashford atatumika kama mshambuliaji kwa sababu ana uzoefu katika eneo hilo na ndiye atakuwa anasaidiana na Rasmus Hojlund kuweza kufanya kazi ya washambuliaji ndani ya Manchester, lakini pia wakiangalia option nyingine, kwa sababu wachezaji wengine pia wanaweza kucheza nafasi ya mshambuliaji. Tayari Kinda Dengo kutoka timu ya vijana yeye ametolewa kwa mkopo, kwa hiyo kuna uhaba wa washambuliaji. Ukiangalia dirisha hili kwa Manchester ambavyo limekwenda, wachezaji wote wametoka kwa mkopo. Don van de Beek ametolewa kwa mkopo, Jadon Sancho ametolewa kwa mkopo, Hannibal ametolewa kwa mkopo. Kwa hiyo hakuna fedha ambayo imeweza kuingia, hivyo inawafanya Manchester kuendelea kuishi maisha ya wachezaji wale wale ambao walikuwepo kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ni rasmi kabisa, mashabiki wa United wasitarajie kuona ingizo jipya katika dirisha hili, ni kusubiri mpaka dirisha kubwa la usajili. Lakini jambo jingine, Erik Ten Hag amethibitisha kwamba goalkeeper Bayindir atapata nafasi ya kucheza mchezo wake wa kwanza siku ya Jumapili katika michuano ya kombe la FA dhidi ya klabu ya Newport, na itakuwa ndoto yake ikitimia sasa kwanza kuichezea Manchester mchezo wake wa kwanza kabisa. Golikipa huyo wa kimataifa kutoka Uturuki hajapata nafasi ya kucheza tangu aliposajiliwa katika madirisha kubwa la usajili, na amekuwa akicheza chini ya kivuli cha Onana, kwa maana akifanya tu mazoezi tangu alipokuja kutoka Fenerbahce. Sasa mechi yake ya kwanza itakuwa ni mechi ya kombe la FA, na hii inatokana na goalkeeper namba 1 Onana kuwa kwenye michuano ya kombe la mataifa Afrika kule nchini Cote d'Ivoire ambako michuano hiyo inaendelea hivi sasa katika hatua ya mtoano akifika. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwepo tangu mapema leo hii ni swala la meneja wa klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp kutangaza ataondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu, na meneja wa United Erik Ten Hag ameweka comment yake akieleza kile ambacho anakihisi, lakini nukuu yake ya muhimu kabisa ambayo mimi nimeinukuu ni kwamba si jambo jema kwa Premier League kuweza kumpoteza mtu kama Jurgen Klopp ambaye amefanya kazi nzuri ndani ya klabu ya soka ya Liverpool. Hizo ndio update za wakati huu za Manchester United. Endelea kusubscribe, kulike na comment ili tuendelee kupeana update nyingi zaidi za Manchester United. Ciao.